Nataka kuanzia kesho muanze na hili soko lenu. Muanze soko lenu kuanzia lini? Kwa hiyo fanyeni biashara, na hili jengo la mahakama nalo lazima tulibadilishe. Kwanza limechakaa. Uongozi wa mkoa na wilaya muanze kufanya mkakati wa kuanza kujenga jengo lingine mahali pazuri zaidi. Nitawaletea milioni 10 za kuanza kujenga mahakama. Wakati mkijenga mahakama, wananchi hawa wanaendelea kufanya biashara. Tunataka Watanzania wanakapanya wafanye biashara yao, washiriki kwenye soko lao. Wamelijenga wao, ni lazima waendelee kujenga. Shauri warekebishe vizuri hapa ili soko hili lianze kufanya kazi. Na mkuu wa mkoa, nataka uje ulifungue baada ya siku 5 soko hili likiwa limekarabatiwa vizuri. Nakapanya wewe, mkuu wa mkoa si upo? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ndani ya siku 5 hili soko uje ulifungue, watu wafanye biashara. Wanaotaka kuku wanunue hapa, wanaotaka kununua mchicha hapa. Tunataka maendeleo. Hilo jengo la mahakama mlitafutie kiwanja kizuri, na mimi nimewatangulizia shilingi milioni 10 mjenge jengo zuri, na ikiwezekana hapa lihamishwe likajengwe mahali pengine, ili wafanyabiashara wawe wanakuja wanafanya biashara. Ni aibu pia kufanya mahakama unamhukumu mkosaji wakati hata nyumba yenyewe imeshakosa. Ni lazima tuwe na jengo zuri. Mahakama wanafanya kazi nzuri, lakini hawawezi wakafanya maamuzi katika jengo la namna hii.